Yes, mambo vipi Tanzania? Karibu sana. Hii ni Azam Sports 1, kipindi hewani dakika 90. Sehemu pekee ambayo tunachunguza au kujaribu kuangalia kwa kuchimba sana michezo yote mikubwa iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika, na tukikupa tathmini fupi pia ya michezo hiyo, lakini pia tukikuangazia kwa ufupi tu michezo mikubwa inayokuja ambayo itapigwa kunako kisimbuzi cha Azam kupitia chaneli tofauti tofauti, lakini pia na tathmini fupi kuhusiana na michezo hiyo. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Abdullah Mkeyenge, Salama Ngale pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Mko vizuri au sio?
Fresh.
Sawa.
Za wiki iliyopita
Nzuri.
Yeah, nashukuru Mungu.
Burudani.
Wiki iliyopita pale palikuwa pana Charles Abel. Charles Abel alimuua nani? Alimuua Polisi Tanzania. Mchezo kati ya Polisi na Azam shirikisho.
Yeah.
Mkeyenge ukamuua Azam, ukasema Azam anapoteza, na sababu yako kubwa ilikuwa ni kwamba Polisi kamsumbua sana Azam kwenye ligi nje ndani.
Azam.
Mambo yalivurugika. Ulikuwa wapi muda huo? Ulikuwa unaumia ukiwa wapi? Ulikuwa unatazama ukiwa wapi?
Niliumia nikiwa nyumbani kwangu sebleni. Yeah.
Ukaona da bana Azam ameni surprise.
Ndo timu kubwa, yani lazima uonyeshe ukubwa wako. Yani kweli mmetufunga zile mechi mbili, lakini leo hapana. Tena mmetufunga ile, mmetufunga ile. Tena na hii jamani. Sio kweli.
Kwa Ligoma.
Yeah.
Au sio? Haya bana. Wakati fulani unaweza ukaona jambo lakini watu wakakaza sana, mambo yakawa tofauti na ulivyotazama. Karibu sana tuweze kuangalia michezo yote mikubwa iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika. Tunapozungumzia michezo mikubwa ya wiki iliyoisha, huwezi kuacha kuzungumzia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates. Bonge moja la game, game ya kikubwa, game nzito, game yenye hadhi ya robo finali. Nikianza na Salama Ngale pengine. Kabla hatujauzungumzia mchezo kiujumla, namna matukio ya kwenye pichi yalivyokuwa mpaka mchezo unamalizika, Simba Sports anafanikiwa kutamba nyumbani kwa ushindi wa goli 1-0. Tuzungumzie kwanza vibe la mashabiki na mchango wao. Nikianza na Salama Ngale. Mashabiki walikuwa na nafasi ya kujaza uwanja kwa maana ya nafasi ya kuingiza mashabiki 60,000. Walikitendea haki kile walichokipata?
Yes, walikitendea haki, waliutendea haki pia uongozi wa Simba kupitia idara ya habari na mawasiliano, kupitia meneja wao Ahmed Ally. Kazi kubwa ya hamasa ilifanyika na mashabiki wakaitikia wito ambao kupitia hamasa ambayo ilifanyika na wakaenda uwanjani. Kila mmoja ameshuhudia hiyo kitu jana, na pengine kwa kumbukumbu za hivi karibuni ni matukio machache sana ambayo Simba amejaza uwanja, ikiwemo siku ya Simba Day. Lakini amekuwa na namba kubwa kwenye mechi za CAF, lakini ya jana ilikuwa babu kubwa. Naweza kusema hivyo, historia imeandikwa kwa mara nyingine. Walikuwa wanapata mashabiki 15,000, 35,000 walikuwa wanakwenda uwanjani, lakini unapata 60,000 na una kwa asilimia 95 za kusema hivyo uwanja ulikuwa umejaa. Yes, uwanja ulikuwa umejaa full capacity. Tafsiri yake ni kwamba hiyo hamasa ilikuwa imefika kwa watu husika, na Simba wamevaa ule uweledi ama ile kauli mbiu yao ya kwamba Simba nguvu moja, wakajibebesha mazingira kwamba hii ni timu yetu, lazima twende tukaisupport. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Simba walifanikiwa katika engo ya mashabiki, hamasa imelipa, nguvu zilizotumika na uongozi wa Simba kuwaita mashabiki uwanjani zilionekana pale, juhudi zilionekana pale. Lakini namna gani ambapo pia mashabiki walikuwa na zile moment za kushangilia. Kuna ambao walitumia tochi, kuna ambao kuna ile sijui ni moto ule ambao wanawashaga uwanjani pale,
Wanaita nini, Breaking Fire? Sikumbuki vizuri. Yes.
Yes, vitu kama vilionekana. Kuna ambao walikuwa na vile vitochi ambavyo kwa nyakati tofauti tofauti tuliziona zile tochi zikienda katika pitch. Kwa hiyo ilikuwa ni moment fulani hivi ya furaha na ya kuandika pia historia kwamba wakati Simba anaingia robo finali na mkaribisha Orlando Pirates, uwanja ulijaa na wao walikuwepo katika sehemu ya vibe ya mashabiki.
Haya, Mkeyenge, mashabiki ndio watu ambao pengine tumeona mashabiki wengi wakizungumza baada ya mchezo. Wengi niliowasikiliza kuona nini wanakizungumza, kwa wanasema pengine licha ya kuwa Simba Sports Club ameshinda, lakini walikuwa wanatamani pengine angeshinda magoli zaidi yale aliyoshinda, japo wameridhika na ushindi, lakini wengi walionekana walitamani kuona Simba Sports akishinda magoli mengi zaidi kama alivyofanya pengine michezo miwili mitatu nyuma iliyopita akiwa Benjamin Mkapa. Mashabiki hao hao walipata nafasi ya kuingia mashabiki 60,000. Amezungumza Salama Ngale, mchango wao ulikuwa mkubwa na walifanikiwa kuingiza full house. Lakini ni kama kwenye kushangilia kwao, sio kama nikisema hivi nitakuwa sahihi, kulikuwa ni kama mvua au homa za vipindi, kwa maana ya kwamba kuna wakati wanapoa wanasubiri matukio.
Ya, ndo walivyo mashabiki wa mpira wa Tanzania. Sio mashabiki wa Simba, wa timu ya taifa ama vilabu vingine. Ni mashabiki, yani huu ni utamaduni wa mashabiki wetu kwamba Ni mashabiki ambao kuna muda watashangilia likifanyika jambo vizuri, lakini kuna muda watakaa kimya likifanyika jambo ambalo kwao haliwavutii.
Tukifanya vizuri.
Kwa hiyo kwangu mimi mashabiki ni watu wa namna hiyo, yani sio watu ambao wanaweza wakakupa mia ya mia filimbi ya kwanza ya kuashiria kuanza mchezo mpaka filimbi ya mwisho ya kuashiria kumalizia kwa mchezo. Wako mashabiki ambao kama ni field pale kuna jukwaa la The Cops.
Na Anfield umeenda mbali sana. Siku ya jana kulikuwa kuna mchezo huo Simba Sports Club akicheza na Orlando Pirates.
Yeah.
Kabla ya jana, kwa maana ya juzi,
Yeah.
Juma
kulikuwa kuna, naweza nikasema Super Cup ya mwaka 2020, Super League ya mwaka, Super Cup ya mwaka 2021.
Raja
Wydad
Raja Casablanca pamoja na
Casablanca na
na Al
Ahali.
Ahali.
Ahly.
Tuliwaona mashabiki wa Ahali. Wale jamaa walikuwa hawapoi dakika 100 zote kwa sababu
Kule mashabiki wa Kiarabu wote ni machizi wa mpira.
Ndio hapo nilikuwa nataka uje upazungumzie kwamba pengine huoni kama kuna pahala pengine mashabiki wanakwama kwamba wakati wakija kuzungumzia ushindi na matamanio yao ya kushinda au kupata ushindi wa magoli mengi wanasahau pia wajibu wao kwa wakati fulani. Itakuwa sahihi nikisema hivyo?
Ni sahihi kabisa, yani hauko mbali na ukweli, ni sahihi kabisa. Kushabikia ni culture ambayo watu mnakuwa nayo.
Utamaduni.
Yani bila kutazama mnapitia nini ama mna nini ama hamna nini. Hiyo ni culture ambayo watu wanakuwa wako nayo. Kuna watu wako special kwa ajili ya kufanya hizi shughuli. Of course wako mashabiki wengine watashangilia, lakini viko vikundi maalum, yani hii ndio shughuli yao. Timu iwe nyumbani, iwe ugenini, iwe inaongoza, iwe iko nyuma. Na hawa kwa sababu makundi hayawezi kuwa mengi, yanakuwa ni makundi ya watu wachache, lakini hao ndio wanaowafanya na wengine na wengine akaweza kushangilia kwa pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu nyingine kwetu, sishangai nilichokiona jana. Ukiwaita wanakuja uwanjani, hawana shida, lakini sasa kuendelea kuhanikiza kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, hiyo ndio shida kubwa.
Amsha amsha.
Ya. Lakini kingine ni kazi aliposemea Salma hapa kwamba mashabiki, mimi jana niko na kitu kimenifurahisha kiwanjani. Wachezaji wa Simba baada ya filimbi ya mwisho, baadhi ya wachezaji walikuwa washaenda vyumbani, lakini Pablo akaamuru wachezaji waende waitwe waje kuwapigia makofi mashabiki. Kilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu mechi ya kuwashukuru na ujio wao, kwa sababu nakumbuka Simba alicheza mechi ya mwisho pale ilikuwa dhidi ya Gendarmerie.
Kuwashukuru.
Yes.
Uwanjani alibaki watu watatu, kwa maana kocha mwenyewe Pablo alibaki Shomari Kapombe na Zimbwe Shabalala.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein ndio alibaki yao tu kuwashukuru mashabiki. Lakini unaweza ukaona jana mwalimu, watu walikuwa washaondoka baadhi yao kina Jonasi, kwa sababu hata Jonasi Mkude alivyoenda vyumbani tayari kwa shavu hadi jezi. Kwa hiyo akavyokuwa anarudi ndo akarudi anavaa jezi yake aje kushukuru.
Ameivaa tena.
Kwa kwangu mimi ilikuwa ni kitu kizuri kabisa.
Abdullah Mkenge anamaliza hivyo, lakini kabla tujakwenda kutazama pengine na kuwapa challenge kidogo watu ambao wanafanya hizi hamasa. Siri ya full capacity au mwamko ambao mashabiki wameuonyesha na wengi wameujadili umekuwa mjadala, unadhani ni nini au ni nani au ni ipi? Mwamnyanyi.
Umeuliza maswali mengi wakati mmoja. Ni nani? Ni Simba. Ni nini? Ni imani. Uongozi wa Simba unapotengeneza mipango, wao ndio ambao wanajaribu kuwafikia watu wao ili waje uwanjani. Lakini ni nini inakuja kwenda kwa washabiki wenyewe? Unaweza ukawapelekea watu taarifa bana, tuje tuujaze uwanja, tuje tuujaze uwanja, ukatumia PA, ukatumia kila kitu, lakini kama hawana imani na kile ambacho wanakikusudia kwenda kukikuta, maana yake ni kwamba hawawezi kuja uwanjani.
Uwanjani.
Simba wamekuwa na historia bora kwenye mashindano ya kimataifa wanapocheza kwa Mkapa. Na ukitaka kuthibitisha hilo, hata kauli aliyokuwa ameitoa mwalimu wa Orlando jana, amezungumza kauli moja ambayo imetoa picture ya ukubwa wa Simba jinsi ambavyo inatazamwa Afrika. Inasema kwamba kwa Mkapa inaonekana hawezi mtu akaja akapata nini matokeo.
Matokeo.
Sasa kama walimu technical benches wanafikiria kwa mtazamo huo kwamba kwa Mkapa akija, yes, huyu hapa.
Chuma hicho hapo hicho, umekiona?
Unamwona kocha huyu?
Piga dongo. Piga dongo.
Sura za kisauzi hizo.
Kama mwalimu anaweza kusema kwamba watu wanafikiri kwamba ukija kwa Mkapa huwezi kupata matokeo, maana yake hiyo ndio dhana ambayo inaendelea kwenye vilabu vingi na technical benches Afrika iko namna hiyo kwamba ukija kwa Mkapa huwezi kutoka.
Yaani picha ya Simba Afrika
Sasa kama nje kumetengeneza picha hiyo, hiyo ndio ambayo inawapa nguvu washabiki wa Simba kuona inawezekana kwa namna zote timu yote ikija hapa inafanyaje? Inafungwa. Ndio maana
inapoteza.
ukimuuliza mshabiki yote kabla ya mchezo atakwambia kwa Mkapa hatoki mtu. Iwe inacheza timu yote, kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki. Sasa hiyo ni imani ambayo imejengwa kwa sababu imetokana na matokeo sahihi ambayo yamekuwa yakipatikana.
Haya, Mwamnyanyi, tumezungumza na mashabiki waliitwa Benjamin Mkapa, wameenda, wameitika.
Wakaitika.
Hii sio kwa Simba Sports peke yake, kwa klabu zingine zote, Azam FC, Yanga, Ruvu Shooting. Kwa nadhani kuna jambo ambalo pia vitengo ambavyo hasa vinahusika na hizi hamasa na kuwaita mashabiki uwanjani, kwa maana vitengo vya habari wana challenge mpya. Kwa upande wa kupeleka watu uwanjani, of course tumeona Simba Sports Club wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, mashabiki 60,000 sio mchezo, mechi yenyewe saa 1. Kwa bila shaka tukubaliane kwamba pengine kuna challenge nyingine ambayo unatakiwa waianze, kwamba it's okay, yes, tumewaita uwanjani wamekuja, inabidi sasa tuwafanye washangilie kwa dakika zote 90 au kutia shime, kwa sababu tumeona mashabiki wamekuwa ni kama wana homa za vipindi au mvua za msimu pengine. Kwa hiyo hii inakuwa kama challenge mpya kwa Zaka za Kazi, Azam FC, Ahmed Ali, Simba Sports Club, Hassan Bumbuli na Manara Yanga, pengine Masau Bwire, Ruvu Shooting na wengine wote.
Tobias Kifaru.
Yeah, Tobias Kifaru, Mtibwa Sugar.
Tibwa.
Manake wana kazi nyingine sasa ya kufanya, kwamba mashabiki sokea wamekuja, lakini sasa tuwafanye washangilie vibe tulione, sio?
Mimi naona kama ukiwabebesha huo mzigo wasemaji wa watu wengine, unapa mzigo mkubwa sana.
Sasa mzigo wabebeshwe nani?
Hili jambo amelisema vizuri Abdul Mkeyenge.
Mzigo wabebeshwe nani?
Huu mzigo unatakiwa ubebeshwe, ubebwe kuanzia huku chini kwenye familia zetu,
Hiyo ni culture.
Wapi?
No, no.
kwenye tamaduni ambazo sisi tunaziishi. Mathalan,
Tamaduni za nani? Wa Tanzania, timu au nani?
nazungumzia Watanzania kwa ujumla wetu. Ukienda kwa mfano kwenye michezo ya mtaani, hizi ndondo, unaweza ukapita sehemu ukafikiri hakuna jambo linafanyaje linaendelea. Goli ikifungwa utasikia ndio unagundua kwamba kuna mpira unafanyaje unachezwa.
Mchezo.
Kwa nini? Kwa sababu sisi hatujatengeneza utamaduni wa kuhanikiza muda wote. Sisi tumetengeneza utamaduni wa kubeba hisia za kile kinachoendelea.
Haya bana, Mwamnyanyi amemaliza hivyo. Mwamnyanyi yeye kawatetea wakuu wa vitengo vya habari na mawasiliano kwamba wasibebeshwe zigo hilo lote wao, hapana, ianzie chini kwenye utamaduni. Bila shaka ni shime kwa mashabiki wa timu zote hapa nchini kuhakikisha kwamba mnatia shime muda wote, kwa sababu kama unalalamika, basi kama umelalamika umeshangilia muda wote afu unalalamika kwamba goli ni chache, unakuwa na haki ujue, kuliko unalalamika afu unakuta umefika mle umekula buyu mwanzo hadi mwisho, inakuwa changamoto kidogo, au sio?
Sasa mnapokuwa wengi haina maana kama mnakiwa mshinde.
Unajua mkiwa wengi na mkiwa mnashangilia, kuna moment labda mnaenda nyinyi mnashambuliwa, zile kelele na vile kuwazomea, unamfanya mtu akatoa pasi ya ambayo yes akatoa boko.
Akatoa boko.
Kwa hiyo kwa mazingira ya hivyo kushangilia kwa nafasi yake, ila nitaka kukazia jambo hapo ambapo Mnyanyi kidogo amewatetea watu wa vitengo vya habari ama maafisa habari na wengineo, lakini kwangu mimi nadhani wanaweza wakawa na mwanzo mzuri ambao wakawa wanaorithisha kuanzia sasa hivi.
Haya bana. Kuna nafasi yake.
Kwa mfano Ahmed Ally tumeona ametunga ngoma mbili au nyimbo mbili ambazo hawaamini macho yao na nyingine
Na zimeenda. Mimi macho yao mimi ndo naifahamu sana.
mimi nakumbuka tu kwenye hawaamini macho yao ambao ina moment mbili. Mechi ikiwa inaendelea mtakuwa mnaimba, maana kuna wale ambao yale matao ambao wanapiga zile ngoma huku mnaimba.
Hawaamini macho yao na nasikia kelele huko wanalia, si ndio?
Yes, nasikia kelele huko hivyo. Kwa hiyo wanaweza wakawa wakati mechi inaanza mwendo wa ngoma zinapigwa huku watu wanaendelea kuimba na kuendelea kuandikiza. Lakini mshashinda ndio maana hawaamini macho yao. Watu wanasubiri tu moment ya hawaamini macho yao itokee.
Salama anakumbuka matukio mengi sana. Haya bana, tuweke nukta hapo. Ubuyu kwanza, Babu Isa umekuja nao wa Zanzibar, au sio?
Namshukuru Mungu.
Baada ya mfungo tutapiga uongo.
Kijana unaenda puta sana.
Haya bana, tuangalie sasa namna ambavyo mchezo ulikuwa kwenye pitch kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates, kwa kutazama kwanza takwimu za mchezo husika zilivyokuwa, na tuanze kwa kuangalia mchezo mzima kiufundi au tactically ulikuwa vipi. Mpaka dakika 90 zinamalizika, umiliki wa mpira ulikuwa asilimia 55 kwa 45 Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates, lakini foul zilikuwa 12 kwa 18, offside 0 kwa 0, kwa maana ya kwamba hakuna offside hata moja ndani ya dakika zote 90. Kona zilikuwa 5 kwa 5. Total shots zilikuwa 17 off target kwa upande wa Simba, on target zikiwa 5, wakati kwa upande wa Orlando Pirates off target 7, on target 3.
Tuanze kwa kuitazama offside pamoja na kona, lakini pengine tukiachana na kona, offside kwa kiasi kikubwa pengine imekuwa mjadala mkubwa. Mwamnyanyi, dakika 90 hakuna offside hata hii moja, na kuna VAR.
Yes. Sio dhambi. Moja kati ya kitu ambacho ukiwauliza walimu wa mpira kama wachezaji watakuwa wananaswa kwenye offside trap, mtego wa kuotea kila wakati, kuna vitu viwili. Moja, wanaocheza defense inayocheza offside imekuwa ni wajanja zaidi kuweza kufanya offside trap, au washambuliaji wako hawana akili ya kutosha ku approximate, hawana uwezo wa kutosha kufikiria ku approximate namna gani ya kuondoa kwenye mtego. Sasa ukiangalia kwa mchezo wa jana, haikuwa issue ya madefender pamoja na washambuliaji. Ilikuwa imetengenezwa kwenye mfumo wa mifumo ambayo timu zote mbili zilicheza. Simba walicheza na 3-4-3. Katikati walikuwa na watu wanne. Orlando walikuwa na 4-4-2. Katikati walikuwa na watu wanne. Tactically ukishakuwa na watu nane ambao wanabato hapa, lugha nyepesi ni kwamba mpira utakuwa hauflow mara nyingi kuelekea kwenye maeneo hayo ambayo mara nyingi offside zinafanyaje?
Simba walicheza 4-3-3-1 au I mean 4-2-3-1 au 4-2-4-4-2.
Walicheza na 3-4 3-4-3 kwenye system. Kwenye shape ndo akawa wanabadilika kwenye shape ya namna hiyo Wakiwa ndani.
wakiwa ndani.
Kuna phase mbili za kushambulia na kushambuliwa. Ukiwaona wakiwa wanashambulia, utagundua Mohamed Hussein alikuwa anabakia kwenye Mohamed Hussein anabakia kwenye eneo la nyuma ya ulinzi na beki wawili ambao ni Inonga Baka pamoja na Wawa. Kapombe muda mwingi alikuwa anaongezeka kidogo kwenye eneo la nusu ya midfield kutengeneza line ya midfielders kuwa katika idadi hiyo. Na unagundua Mugalu alikuwa anasimama kwenye eneo la juu wakati Sako na Banda walikuwa wanacheza kwenye maeneo ya pembeni, huku wakimsubiri Bernard Morrison kwenye eneo la katikati ambalo alikuwa kwenye eneo la zone, shape ya midfield aongezeke kwenye sehemu ya pili. Ndio maana ulikuwa unaona Orlando alichokuwa anakifanya, Mugalu kila akijaribu kutaka kuingia kwenye nafasi ya katikati anakutana na center back wawili ambao walikuwa wanamzuia namna ya kucheza. Kwa hiyo mpira ulichezwa zaidi kwenye eneo la katikati kuliko maeneo mengine, ndio maana tulikuwa tunakosa maeneo hizo offside ambazo zilikuwa zinachezwa. Lakini pia unaona ni kwa sababu pia madefender kwenye timu zote mbili hawakuondoka sana kwenye eneo lao la nyuma. Kwa hiyo maana yake mikimbio yote ilikuwa inafanywa, ilikuwa inakimbia, watu wanakimbia wakiwa wako scanned na madefender wa timu zote mbili. Mipira ingekuwa inaagizwa inachezwa nyuma ya ukuta, mara nyingi sana unakuta offside zinafanyaje? Zinatokea kukamatwa hapo.
Abdullah, ukijaribu kuangalia pia mchezo kipindi cha kwanza dakika 45 Orlando Pirates walikuwa wanaanzia kukaba wakiwa walikuwa wanakaba kwa wingi wakiwa kwenye low block, walikuwa wanajaa wengi hapo. Wamekuja kipindi cha pili wakawa wamejaa wengi kwenye high line kwa maana ya juu. Na hizi ndo zilikuwa takwimu za half time kwa maana ya kwamba walivyobadilika kipindi cha kwanza na cha pili. Kipindi cha kwanza ilikuwa imiliki mpira asilimia 59 kwa 41, foul 5 kwa 8, offside kulikuwa hakuna, kona zilikuwa 4 kwa 1, wakati total shots kwa upande wa Simba Sports Club zilikuwa ni 8 off target, on target ikiwa ni 1, lakini shots kwa upande wa Orlando Pirates zilikuwa ni 3 off target, on target ikiwa ni 1. Mbali na kubadilika huko au shift hiyo waliokuwa nayo kutoka kwenye kipindi cha kwanza kwenda kwenye kipindi cha pili, kwa timu ambayo inahitaji matokeo kama Simba Sports, licha ya kuwa na faida pale, kwa mfano tumeona kona 4 kwa 1, lakini total shots zilikuwa 9, on target 1, off target 8. Kipindi cha kwanza walikuwa mawapi?
Orlando Simba.
Simba Sports.
Ni aina mpinzani nikutana naye. Ujue bwana, asikwambie mtu. Kukaba kwenyewe pia au game plan ya Orlando ile pia ni sanaa. Yaani kukaa nyuma sio kila timu inaweza zikafanya. Wapo watu wanafanya, lakini mwisho wa siku haiwalipi.
Na wanafungwa.
Unajua, unakaa nyuma afu una concede goli 3 au goli 2. Haina maana kuendelea kukaa nyuma. Simba anakwama wapi? Simba sio kama jana anacheza vibaya, lakini haina mpinzani aliyekutana naye. Na ukitazama katika mechi hizi, tazama hata toa mechi ya Simba. Tazama hata mechi ya Piramidi, mechi imeisha bila bila, Piramidi dhidi ya TP Mazembe.
Kifupi ni kwamba mechi za jana zote robo finali ni mechi mbili tu zimetoa mabao, zingine zote zilikuwa suluhu.
Na mabao yenyewe ni 2-1, 1-0, 1-1.
1 bila. Ni hayo hayo.
Yaani hamna mtu alimfunga mwenzake goli 3, sijui 4, yani hizo hazipo. Kwa hiyo kwa nini wamekwama? Ni aina timu waliyokutana nayo. Kwa sababu kila mnavotoka stage moja kwenda stage nyingine, ndivyo ugumu wa mashindano unavyoongezeka. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba jana wamefanya kila kitu katika uwanja, lakini mwisho wa siku wameondoka na goli moja ambalo ni sio la kutengeneza.
Kwenye open play.
Halipo ile. Imetokea madhambi, mwamuzi katenga, imekuwa penalti, goli. Kwa hiyo kwangu mimi jana Simba walikutana na timu ambayo inajua nini inatafuta, kwa sababu tazama walivyocheza Orlando jana. Hawakuja kutafuta matokeo. Sana sana kuja na matokeo mawili. Aidha washinde ama wapate sare.
Ulivyosema hawakuja kutoka matokeo, nikasema hata walivyocheza kipindi cha dakika ya 70 mpaka 90 kaka.
Lakini tazama dakika 15 za mwisho. Orlando waliocheza hapa, mimi nakwambia Kennedy, sio Orlando yani Orlando waliocheza hapa sio Orlando ambayo itakuwa Orlando Stadium South.
Ilikuwa na sura mbili.
Nadhani wametupa dakika 10 za mwisho zile, ndio picha halisi ambayo Simba huenda wakutana nayo Orlando Stadium. Kwa hiyo kwangu mimi jana Simba walijitahidi, lakini mlima ulikuwa ni mzito.
Hapo hapo kwenye hicho ambacho umekizungumza kuhusiana na dakika zile 15 za mwisho.
Yeah.
Kwenye dakika 15 za mwisho Bernard Morrison aliumia.
Ndio.
Akatoka. Bernard Morrison ndo alikuwa anambakisha sana Otto nyuma kwa sababu ya shughuli waliokuwa nayo, kwa maana ya bato.
Ndio. Ndio.
Morrison alivyotoka, Otto tuliona akawa anapanda sana na ndo akawa anatengeneza mashambulizi mengi sana ya hatari.
Ndio.
Mwamnyanyi, ugenini Morrison atakosekana. Msumbufu mwingine wa kumbakisha Otto nyuma atakuwa ni nani Simba unavyoiona? Au pengine unadhani plani ipi itakuwa sahihi kwa Pablo Franco Martin pengine kupata pointi ambazo zitamwezesha kutinga nusu finali akiwa ugenini Soweto Joburg, Afrika Kusini?
Tulipozitazama takwimu za kipindi cha kwanza, uliona Simba walikuwa wamemiliki mpira kwa sehemu kubwa kuliko kipindi cha pili. Na ukitaka kujua kitu gani ambacho kilitokea ni kilichotokea kipindi cha pili kwa ni imbalance ya timu, yani timu ilipungukiwa balance. Kipindi cha kwanza Simba walikuwa wanacheza kwenye mfumo tulizungumza huo wa 3-4-3, lakini kwenye shape ya 4-2-3-1 kwa maana ya Mugalu kusimama pale juu. Kwa hiyo katikati walikuwa na Jonas Mkude pamoja na Tadeo Lwanga. Alipotoka Tadeo kipindi cha pili akaingia Rali. Maana yake ni kwamba Rali yeye alikuwa na instincts za kutaka kushambulia muda wote. Balance ya eneo la katikati ikafanyaje?
Kakosekana.
Ikakosekana. Ilipokosekana ndio unaona kina Goodman wanaanza kutoka kwenye eneo la double pivot waliocheza kwenye eneo la nyuma la midfield, wakawa wanaanza kusogea wapi? Kusogea juu. Bernard Morrison kutoka, maana yake ule upande mwalimu aliwa overload Orlando kwa kumweka Bernard Morrison na Sako kwa wakati mmoja, huku akimzuia Shabalala asifanyaje, asisogee juu kwa sehemu kubwa. Maana yake ni kwamba aliwapin midfielders wa, I mean winga wa Orlando wasije juu. Sasa kwa msingi wa swali la kwako ni kwamba game ya away, kwa maana kwenda kucheza kule, hautarajii zaidi Simba ikicheza kwa namna ya kutaka kupita katikati. Utatarajia kwa namna ya kutaka kubalance kuanzia kwenye eneo la mstari wa katikati, kufunga nafasi ambazo Orlando wanafanyaje, watakusudia kuzitumia. Changamoto ambayo ninaiona sioni kwenye selection ya wachezaji. Bado yuko Mzamiru Yassin anaweza akaanza kwenye upande ambao Benadi alianza kwa sababu ni mzuri kwenye kufanya marking. Bado yuko Tadeo Lwanga, bado Sadio Kanouté anarudi kwenye mchezo huu. Ambacho ninapata changamoto ni kwamba ni namna ambavyo Orlando kama wakiamua kuvusha ile mipira nyuma ya ukuta wa Simba, ni namna gani ambavyo wanaweza kufanya coverage.
Haya, sasa muda huu nikukumbushe tu kwamba mjumbe wa kamati ya utendaji wa Simba Sports Club Mulamu Nghambi anafuatilia hivi na tunaungana naye moja kwa moja muda huu ili kuweza kuzungumza naye mawili matatu hasa kuhusiana na mipango kuelekea mchezo ujao wa Simba Sports Club wakiwa ugenini Soweto Joburg pale Afrika Kusini. Mulamu, habari za wakati huu? Hongera kwanza kwa matokeo ambayo mmeyapata jana.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu angalau tumeweza kupata matokeo ya ushindi katika mechi ya jana.
Mulamu, ushindi wa goli moja nyumbani dhidi ya mgeni Orlando Pirates ambaye mnakwenda kukutana naye Afrika Kusini, unamaanisha nini kwenu au mmeridhika kiasi gani na ushindi huu?
Unajua kitu kimoja ambacho lazima tuelewe, haya ni mashindano, ni mtoano na yana unacheza nyumbani na ugenini. Sasa hivi maana yake ni kwamba kama ni dakika 45 sisi tunaongoza kwa goli moja. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunaendelea kulinda ushindi wetu, kuhakikisha kwamba tuna qualify kwenda kwenye nusu finali.
Katika michezo ya hatua ya makundi ambayo mlicheza michezo sita, mchezo mmoja ndio ambao mlifanikiwa kupata sare mkiwa ugenini dhidi ya Niger ambao uliongeza alama moja kwenye zile sita zikawa saba na mchezo wa mwisho mkapata zingine tatu. Ni kama ugenini kumekuwa kuna ugumu hivi.
Bila shaka umekuwa mkutana na wachezaji na walimu pengine kwa nyakati fulani, maandalizi ni makubwa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huo mkondo wa pili Afrika Kusini ambao ndio utaamua hatma ya mnyama kwenye hatua inayofuata ya nusu fainali?
Kimsingi unapokwenda away kuna mambo mengi unaweza kukutana nayo ambayo inaweza kufanya mechi zikawa ngumu. Kuna hali ya hewa, kuna logistics problems, kuna mambo mengi ambayo unaweza kukutana nayo. Lakini nchi kama Afrika Kusini hali kama hiyo ni vigumu kukutana nayo kwa sababu ya infrastructure walionayo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, maana yake tutakuwa tunajipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kumalizia kazi ambayo tumeanza nayo katika uwanja wa Dar es Salaam ili kuweza kuhakikisha kwamba tuna qualify kwenda kwenye nusu finali, kwa sababu kama watu walivyoiona timu ya Orlando ni timu nzuri, imecheza vizuri na hata Simba tumecheza vizuri sana. Na mechi ya marudiano kwa kweli itakuwa ngumu ngumu kwa timu zote mbili, lakini advantage tulionao sisi maana yake ni kwamba tuna goli moja. Kwa hiyo Orlando itabidi wafanye kazi ya kuhakikisha kwamba tusipate goli na waweze kupata goli ili kuhakikisha tuna qualify. Kwa hiyo kama mnavyofahamu mwaka jana tulishindwa qualify kwenda kwenye nusu finali kwa sababu ya kukosa goli moja baada ya kufungwa goli 4 kule South Africa na kushinda goli 4 hapa. Kwa hiyo mwaka huu ni it's a payback time.
Na ukijaribu kuangalia sasa hivi pengine watu wengi wamekuwa wakijiuliza michakato, maandalizi yakoje kuelekea mchezo unaofuata kule ugenini. Mmekwisha tuma ujumbe tayari au maandalizi yakoje kuhusiana na safari hiyo?
Hiyo sio habari kwa Simba siku hizi, kwa sababu tulikuwa tunajua tutacheza na timu ya Orlando, ratiba ilishatoka wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo ni jambo ambalo lishafanyika siku nyingi.
Kwa ratiba zikoje? Kikosi kinaondoka lini na pengine mipango iko vipi?
Tunavyojua sisi kwamba tutacheza siku ya Jumapili tarehe 24 saa 12 za Afrika Kusini, ambayo itakuwa ni saa 1 hapa. Sasa ni lini tutafika? Itakuwa wapi? Tutafikia wapi? Hilo litakuwa ni swala letu kama timu. Cha muhimu ni kwamba watu wajue kwamba tutafika Afrika Kusini na tutacheza mechi siku ya Jumapili.
Mulamu, mwisho kabisa nikiwa namalizia, kulikuwa kuna issue ya Bernard Morrison kuwa na changamoto kidogo kwenye uingiaji wake Afrika Kusini. Swala hili limegonga mwamba kabisa au kuna jitihada zozote mmezifanya?
No, nafikiri hata sio alijaribu kulizungumza. Hili ni swala la kiuhamiaji la Afrika Kusini na kwa mujibu wa taratibu zao ni kwamba hili jambo bado halijafika mwisho na itakuwa ni vigumu kwa Bernard Morrison kwenda Afrika Kusini kwenye mechi ya marudiano.
Naam, shukrani sana Mulamu Nghambi kwa kuungana nasi kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo unaofuata mkiwa ugenini. Niko na wachambuzi wangu hapa, kuna yote mwenye swali kwa Mulamu?
Hapana.
Hapana, mimi nimeridhika na majibu yake.
Mko vizuri. Salama Ngale anasema ameridhika na majibu yako.
Mbona mjaulizia VAR? Maana ndio ajenda leo.
Si tunajua ipo.
VAR ugenini tunafahamu
Inaonekana
Maana kuna
kwamba itakuwepo
semina ilikuwa kubwa sana kwa
kocha anasema
kawaida au
wachezaji.
VAR haijatumika. Hapo hapo anasema kwamba tulipata penalty, mwamuzi hakwenda kuangalia kwenye VAR.
Unataka kulizungumzia na hilo pia. Ikoje hii?
No, mimi nataka kutoa ushauri tu hasa kwa waandishi wa habari, wachambuzi. Ni vizuri unapotaka kulizungumza jambo huo unalipata kutoka kwa wahusika ambao wanajua vizuri kuhusu mambo ya VAR na referee, kwa sababu nimejaribu kuona kwamba kila mmoja amekuja na opinion yake. Sasa hii ni professional, ni vizuri kama mkikuwa napata nafasi ya kuwahoji waamuzi wa zamani au waamuzi hata walioko sasa hivi, wanaweza kulitolea ufafanuzi vizuri zaidi, ambayo itasaidia vile vile Watanzania kuweza kuelewa hasa nini kilichotokea, kuliko mtu kuja na opinion yake ambaye yeye hana sifa ya jambo hilo, ambaye sio mwamuzi au hajawahi kuendesha VAR. Na uzuri sisi tunaye mtu ambaye kwa train VAR hapa Tanzania, kwa hiyo ni vizuri kama ongeza kumtafuta ili aweze kulitolea ufafanuzi kuliko kila mmoja kuwa na opinion yake, kwa sababu inaishia kuwachanganya watu kwa zaidi ya kuwaelimisha.
Na kumekuwa kuna utani kweli kwenye mitandao ya kijamii kwamba bana walizima bwana.
Unajua ukishafungwa unaweza kusema chochote. Sasa yeye kama kocha amekaa kwenye benchi amejuaje kama VAR imezimwa? Na kingine ambacho watu wanashindwa kuelewa au hawafahamu ni kwamba mechi ya jana ilikuwa na referees 6, yani wanne walioko uwanjani, wawili kwenye VAR, Pamoja na referees assessor ambaye alikuwa pale jukwani, wote walikuwa wanafuatilia ile mechi. Kwa hiyo maamuzi yale yalikuwa yanafanywa na watu karibuni saba, yani referee assessor pamoja na mareferees wa sita.
Haya Mulamu, shukrani sana kwa kuwa nasi, lakini kocha wa Orlando bwana amesema mtakwenda kupewa maua kule, mtapokewa vizuri sana.
Wao South Africa wanaruhusiwa
Sisi ya mambo tushazoea, yani Simba ishapita kwenye mambo kama hayo, tunajua nini cha kufanya na tushakwenda sehemu nyingi, uelewa. Hiyo ni hasira tu ya wao kufungwa, kwa sababu ukiangalia kila kitu walijiandaa wao wenyewe, wameandaa, wameleta watu wao, wameandaa hoteli, wameandaa kila kitu, ikiwemo kukataa basi ambao walipewa. Sasa leo ukianza kulalamika, manake watu wanakushangaa na kucheka. Lakini cha ajabu kuliko vyote ambacho ni kichekesho, unajua Orlando ni timu kubwa. Jana mimi niko kwenye mpira zaidi ya miaka 20 sasa, lakini jana ndo timu ya kwanza inaonekana imekuja kutumia mlango ambao sio. Unajua nibakia na shangaa na nikabakia nacheka, maana mpita kwenye eneo ambalo wanapita waandishi wa habari. Sasa ukiona timu ina behave namna hiyo, lazima uanze kujiuliza hawa akili zao zikoje.
Naam, Mulamu, shukrani sana. Naona muda si rafiki, tutaungana pia wakati mwingine kwa sababu kuna mengi yanaendelea kujiri kuhusiana na Simba Sports Club.
Asante, asante sana, nakushukuru sana kunipigia.
Naam, shukrani sana. Ni Mulamu Nghambi, mjumbe wa kamati ya utendaji wa Simba Sports Club. Amenifurahisha kweli kweli. Anasema wampita mlango ambao sio.
Kwenye kuna issue moja jana mwalimu yule.
Sasa twende break, tukirejea tutakuja kuanzia hapo ambapo Abdullah Mkeyenge alikuwa na jambo. Mimi ni Kennedy, niko na Abdullah Mkeyenge, Salama Ngale pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Hii ni dakika 90, usiondoke. Yes, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bado tupo katika dakika 90, ndicho kipindi ambacho kipo hewani muda huu. Hii ni Azam Sports 1. Jina langu ni Kenneth Moses. Niko na Abdullah Mkeyenge, Geoffrey Mwamnyanyi pamoja na Salama Ngale tukuchambulia michezo ya wiki iliyopita, lakini pia kwa ufupi tutakupa michezo inayokuja wiki hii na tathmini yake fupi michezo hiyo. Kabla hatujaondoka, ulikuwa una jambo unataka kulizungumza baada ya mahojiano tuliyoyafanya na Mulamu Nghambi.
Yeah. Nimefurahi ni kama ameweka sawa Mlamu, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vijana alivilalamikia mwalimu wa Orlando ni pamoja na the way alivyotreatiwa, yani sio kupokewa, hakukuwa na picha nzuri, yani kiujumla hakupata mapokezi mazuri. Lakini Mlamu amezungumza vizuri kwamba wao hawakutaka ushirikiano wa namna yoyote. Walipewa basi walikataa na vitu vingine. Sasa unatoka kumsikia mwalimu analalamika, lakini baadaye unakuja kumsikia na Mlamu, inabaki kuacha vidotidoti. Lakini mwisho wa siku ni bora Mlamu ametoka hadharani na kuzungumza kuliko labda mwanjikuwa amezungumza mwalimu ikaendelea kubaki tu hivyo hivyo bila kusikia upande wa pili nao ni kitu gani.
Amezungumzia baki na hengi upande wa pili wasisikie chochote.
Kwa hiyo mimi nadhani sijui, lakini hata hawa Orlando jana walivyoingia hakuingilia katika mlango ambao
Hawakuingilia katika mlango ambao unapaswa.
rasmi.
Tutaanzia hapo, lakini muda huu tuungane na Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Ahmed Sako Kapombe Ali, uko vizuri?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri sana. Sijui hapo ndani ya dakika 90.
Bana, hapa tuko vizuri sana. Kwanza muonekano unaonyesha kabisa uko vizuri, hasa kutokana na ushindi ambao umepata jana. Hongera.
Nashukuru sana na kweli niko vizuri na sina sababu ya kutokuwa vizuri kwa mwenendo wa timu yangu ya Simba Sports hasa kwenye michuano ya kimataifa.
Haya bana Ahmed, imekuwa ikizungumzwa kwamba kuna mtu nimemsikia akizungumza mtaani na pengine kwenye mitandao ya kijamii pia imekuwa ikigusiwa kwamba pengine mbali na ushindi ambao Simba Sports Club wameupata kwenye mchezo wa jana, huwezi kuacha kumsifu Ahmed Ali kwa hamasa alikuwa amekuwa akiifanya. Wewe nakufahamu vizuri, ni mtu ambaye kwenye kujisifia kitu ambacho umefanya vizuri huwa hauvungi. Wewe unajipimaje kwenye kile ambacho kimetokea kwa maana ya full capacity ya Benjamin Mkapa?
Ya, mimi kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nguvu, uwezo na ujasiri wa kuweza kufanya kazi kwa bidii na wanasimba kuipokea kazi yangu na kuifikia. Na niseme tu ama niweke wazi kwamba watu wanajaa uwanjani sio kwa sababu nimeitwa na mtu ama nimemfuata mtu. Watu wanajaa uwanjani kwa sababu wanakwenda kuona kitu bora kwenye mchezo husika. Mashabiki wa Simba wanafahamu fika ya kwamba wakienda kuiona timu yao wanaenda kuona burudani, wanaenda kuona kitu kizuri, lakini wanafahamu fika ya kwamba wao ni ushindi. Tukibaki nyumbani, maana yake timu sehemu ya ushindi wake, wanalazimika, wanatashika. Kwa mimi na timu yangu kilichosalia hapo ni kuwahimiza na kuwakumbusha kuja kutimiza majukumu yao ya kimsingi na hatimaye timu kupata ushindi. Na kwa hiyo nashukuru sana wanasimba wameweza kukumbukika, wameweza kusikia na Benjamin Mkapa jana kwa full house na matokeo yake kila mmoja ameyaona na amefurahia.
Ahmed, kuna mipango yoyote pengine hasa kwenye mchezo huo ugenini kwa maana ya mashabiki pengine kusafiri na mambo mengine kama hayo?
Tulitaka kupanga huo utaratibu, tukamuulizia kupeleka basi letu kwa ajili ya mashabiki, kwa tukamwambia dereva wetu Peter afanye tathmini ya gharama ya kutoka hapa mpaka Afrika Kusini, na amefanya hivyo. Imeonekana kwenda na kurudi gharama yake ni shilingi milioni 9.
Naam, haya bana, ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Japo sauti haikuwa katika ubora mzuri sana, lakini bila shaka tumezungumza naye mawili matatu, umeweza kujua nini mipango ya Simba Sports kuelekea mchezo ambao unafuata. Tumeona hapa Ahmed amegusia kidogo kwamba plani zipo za mashabiki hasa kwenye mchezo ambao wataucheza ugenini. Bila shaka zinaweza kuwa na jambo la kuongeza kwenye shime ya nusu fainali Ngale, sio?
Yes, uzuri pia kuna Watanzania ambao wanaishi Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo
South Africa, Botswana,
kama watatoka hapo wachache na waliokuwa kule pia wanaweza wakaungana kwa kitu kimoja na wakaisapoti Simba Sports Club. Na pengine Simba anaweza kufanya kama kile ambacho alikifanya kwenye mechi dhidi
Kaizer.
ya ASEC Mimosas.
ASEC wakiwa ya ugenini
Yes,
Benini.
kule Benin.
walipata mashabiki 100 ambao walivalia mashati yameandikwa Lele Simba na wakaisupport timu japo kwa wakati ule timu ilipoteza mchezo. Kwa hiyo wanaweza kufanya kitu na wakapata hiyo vibe at least ya kwa watu ambao wanaweza kuwasukuma na kuwapigia kelele kwamba pambaneni, pambaneni, tuko hapa kwa ajili yenu. Kwa hiyo nafasi bado anayo, si waliokuwa Tanzania, si waliokuwa Botswana, si waliokuwa Afrika Kusini, lakini pia wanaweza kutumia means ambayo aliitumia kwenye mechi dhidi ya ASEC wakapata watu pia ambao wakawasupport katika huo mchezo.
Haya, kuna kiwango ambacho amekitaja Ahmed Ali kwa maana ya mashabiki ambao watataka kwenda kule kushuhudia mchezo, kiasi ni milioni 9, ambacho kwa mtu ambaye anapenda soka na ana uwezo wa kuafford si kiasi kikubwa sana, ni kiasi rafiki.
Milioni 9.
Kenge vipi hapo? Milioni 9. Hapo vipi Abdullah?
Sijaelewa labda.
Hujaelewa kwa maana gani?
Kwa mtu mmoja
Kiingilio na vitu vingine.
Kwa mtu mmoja hiyo milioni 9 kila kitu, kwenda na kurudi. Na yani maana yake hiyo milioni 9 ukishatoa kwenda go and return, sawa, meals and accommodation na kila kitu, maana umeenda na team kama shabiki, maana kuna kila kitu ndani ya hiyo milioni 9 plus go and return ticket.
Sijui, lakini kwangu mimi naona kama ni pesa nyingi.
Kwa mantiki gani?
Kwa sababu mimi of course nilipanga kwenda na nikatazama tiketi ya ndege ni $500.
Haya bana, sasa kwa sababu wao wenyewe wana jambo lao na wapo kwenye mchakato lao, tuwaachie wenyewe, lakini kiasi alichokitaja Ahmed Ali ndio hicho.
Ah, sawa. Sawa. Kinasimama hivyo.
Yes, na ni kwenye mchezo unaofuata. Bila shaka zaidi wataendelea kutoa update zaidi na zaidi kuona wamefikia wapi kuhusiana na mchakato wa mchezo. Ni Jumapili ya wiki inayofuata kutoka sasa, kwa maana ya tarehe 24. Baada ya hapo tutazame sasa michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League ambayo imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Tujaribu kuangalia tathmini fupi ya michezo hiyo na namna ambavyo imekuwa na jicho la kiuchambuzi. Tumeshuhudia michezo kadhaa ikipigwa wiki iliyotoka kumalizika, lakini miongoni mwa michezo ambayo tulikuwa tukigusia hapa hata tukiwa off air ni kwamba ni mchezo ambao KMC umeugusia Geoffrey Mwamnyanyi, walikuwa ni katika mchezo ambao umezua kidogo mijadala ya hapa na pale. Pengine tuwatazame KMC kwenye mchezo wao huu ambao umepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Tukianza na hili, pengine kwako ulikuwa mchezo wa aina gani?
Nafikiri kwanza kulikuwa mchezo mzuri kwa maana ya experience ya kwanza kwa uwanja kama wa Kaitaba, kuchezwa mchezo wakati wa usiku tena saa 3.
Saa 3.
Unaweza ukaona ni maendeleo kwanza kwa maana ya mpira wetu kucheza mpira katika majira yoyote. Lakini kwa maana ya mchezo wenyewe, mchezo ulibalance, ulikuwa ni 50 kwa 50. Na zilikutana timu ambazo falsafa zao kidogo zinafanana. Timu ambazo zinaruhusu mpira kutembea wakapiga pasi nyingi, aina wachezaji kwa maana ya tabia zao ni ball players. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao ulibalance kwa asilimia 50 kwa 50. Sikuona ajabu kwa suluhu iliyotokea ya kutofungana. Ila tu ambacho nilipata mshangao ni hicho ambacho tulikuwa tunazungumza mwanzoni kwamba Chazi Lamfia dakika za mwishoni alifanyiwa foul, lakini mwamuzi akawa amemwadhibu yeye kwa yellow card. Kama tutapata hiyo shot tunaweza tukaiona alafu watu wakaifa, lakini ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kufurahisha na wa kupendeza.
Haya bana, hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo imekuwa ni gumzo kubwa. Mkenge, sare kwa sasa hivi na dakika tulizopo inawafaa kweli?
Sare haifai kwa sababu timu zote mbili wamepata sare. Kwa muda ulioko ulivyotoka kusema na pamoja na msimamo jinsi ulivyo, sio kitu kizuri. Yaani Mourinho aliwahi kusema kwenye mechi tatu ni bora ufungwe moja afu ushinde mechi mbili. Kwa sababu ukifungwa moja unapoteza, lakini ukishinda mechi mbili unapata pointi 6 kuliko unapata zote sare tatu. Sare tatu ni pointi 3. Kwa unaweza ukaona msimamo ulivyo kwenye ligi sasa kwa dakika hizi, na kuna baadhi ya timu hazijapishana nini kwa point. Unaweza ukashinda mchezo mmoja labda ukaenda juu kwa nafasi 4, ukawa kuna wenzako umewaacha. Unapopata sare, of course kwa KMC ni sare nzuri kwa sababu kwanza wako ugenini, lakini kwa Kagera sioni kama ni kitu kizuri yani.
Haya bana, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikijadiliwa hasa kuhusiana na michezo, kwa sababu sasa hivi kwenye ligi kuu ya NBC tupo katika dakika za lala salama. Lakini mbali na mchezo huo pia Dodoma Jiji walikuwa na mchezo pia mmoja hapo jana, mchezo ambao walikuwa wakiupiga dhidi ya Mtibwa Sugar. Tutazame pia huko fupi Jamhuri Stadium pale Dodoma, nikianza na Salama Ngale. Hii wewe kwako ilikuwa mbugi ya aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri na pengine moja ya reaction ambazo nilitamani kuziona ni kwa namna gani ambavyo kile ambacho Mtibwa walikuwa wametuahidi kwamba raundi ya pili inaanza, tunaianza hiyo ligi na kutaka kutafuta matokeo, kupata mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu. Lakini pia kwa Dodoma Jiji, unajua ujio wa mwalimu
Dodoma kama dira inapotea hivi.
Irambona
wa Irambo na Masudi Juma pengine nao pia ni reaction nyingine ambayo tunatamani kuiona kwa sababu ni muda mchache amechukua timu na wategemea kuiona ikiwa ina perform pengine vizuri zaidi ama iwe inapata matokeo ambayo yanaridhisha kwa timu, lakini badala yake unaona kuona matokeo tofauti.
Vizuri.
Timu ina struggle kwenye kusaka ushindi, lakini pia ina struggle kwenye kupata matokeo. Tafsiri yake ni kwamba bado vile vitu ambavyo mwalimu amekuja navyo vinashindwa kuingia kwa wakati, kwa sababu kwanza uchache wa muda, lakini pia demanding ya kupata matokeo kwa wakati. Lakini Mtibwa Sugar umeonekana kupata at least kuambia watu kwamba yes, tulichokuwa tunataka kuwapa hii raundi ya pili tumeanza kukionyesha kutokana na aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata au wamekuwa wakiendelea kuyapata katika siku za hivi karibuni.
tupo.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi nzuri, lakini kwa bahati mbaya kwa upande wa Dodoma Jiji walishindwa
Goli la kwanza hilo hapo hilo.
Haya, hebu tulizungumzie hili goli.
kuturidhisha na kutengenezea mazingira mazuri.
Hebu tulizungumzie hili goli.
Ni iwe ni Isa Rashidi.
Yes, Ramsha.
Yes.
Mlinda mlango alikuwa anataka kuachieve kitu gani?
Sijui hata ni kitu gani.
Au alidhani unatoka nje au aliuchukulia poa?
Mimi nadhani kabla ya kumshangaa mlinda mlango, kwanza takiwa tumsifie Isa Rashidi kwa sababu Isa Rashidi
Kwa maana ya hesabu zake.
of course ni hesabu zake, lakini pia ni mapungufu ya golikipa. Haya ni aina ya magoli ambayo huwa anayafunga kwenye ligi. Kuna finali moja ilikuwa ni kombe la FA, ilikuwa ni Mtibwa dhidi ya Singida. Mechi ilifanyika Arusha. Ilifanyika Arusha, Shamdi Abedi alipiga kona ambayo ilienda kuingia yenyewe. Na mimi nadhani
Kwani ukijaribu kuangalia pengine kwa hali ya kawaida kilichopigwa hapa, mpira ulipopigwa, kuna hoja mbili. Tumsifie mfungaji kwa maana ya kwamba pengine tuseme alidhamiria kupiga, au tukio ni hili hapa, tumsifie mfungaji Kwa maana wakati fulani imekaa kama cross, kama hakutaka kufunga hivi.
Na Ando
Tumsifie mfungaji kwa maana ya kwamba pengine alidhamiria kupiga ndio target, au pengine lawama ziende kwa mlinda mlango kwa maana ya hesabu zake kuwa mbovu.
ndio vyote viwili. Vyote viwili, kwa sababu mimi kama ingekuwa hivi amefanya mchezaji mwingine ningeweza kushangaa. Lakini kwa Isa Rashidi, miongoni mwa mabeki ambao ni hatari kwenye mipira faulo ama hizo sijui kona, Baba Ubaya ni hatari.
Baba Ubaya.
Kwa sababu hata jana goli la pili ni yeye aliyetengeneza, goli limetoka huku huku upande wake.
Mwamnyanyi, tumsifie Isa Rashid Baba Ubaya kwa maana ya kwamba alilenga au ilikuwa ni cross tu imetokea namna gani, vipi mlinda mlango kacheza ovyo?
Kiuhalisia mimi nikiutazama naona Baba alikuwa anapiga cross.
Hakulenga kufunga.
Hakuwa analenga kufunga. Na ukitaka kujua hilo angalia na, unajua angalia jinsi ambavyo alikuwa anatazama wapi anataka kupeleka mpira. Angalia hapo. Unaona eh? Sio kwamba yani alikuwa na, yes, alikuwa anapiga ili auzungushe, lakini kwa bahati
Na mpira ameuzungushia kwa mguu wa ndani.
Sasa kipa naye ilikuwaje jamani
mbaya ukaona.
Yes, na kipa pale alikuwa anataka kufanya nini?
pale?
Sasa angalia golikipa naye. Mwangalie golikipa wakati ule mpira unataka kupigwa, alikuwa akasimama kwenye eneo gani? Alafu angalia alivyokuwa ameshusha concentration yake. Ukitaka kujua moja kati ya kitu ambacho golikipa ameshusha concentration, angalia mikono jinsi ilivyo. Maana yake ni kwamba kwa wakati huu hayuko tayari kufanya jambo lolote, kaja kuziba near post. Ameshagundua amechelewa. Hakukuwa na sababu ya kutaka kuukatch ule mpira, kuushikilia moja kwa moja.
Sasa angeupa ngazi tu ya kona.
Sasa unajua tunazungumza hapa kama kitu rahisi, lakini pia mpira na wenyewe ulivyopigwa, pengine labda Salama Ngale tumlaumu mlinda mlango au pengine mpira ulikuja katika engo mbaya.
Ukisema kumlaumu ni jambo lingine na kumuuliza pia alikuwa ana maana gani kufanya vile ni jambo lingine.
Hebu angalia, hebu angalia, hebu angalia.
Bwana, golikipa akwepi lawama bwana
Kwangu mimi pia
Kwamba
Kennedy.
kwangu mimi pale golikipa anabeba mzigo kwa sababu kama alikuwa na nia ya kutaka kufuta ule mpira, basi goli lingefungwa katika engo nyingine, sio katika engo ile ambayo yeye alikuwa na, kwa maana angeutema mtu mwingine akaenda angefunga.
angekagusa.
Tungesema alifanya kazi yake mama ya kufuta ule mpira, au ange kupiga hivi labda kwa juu uende nje au uwe atakona, lakini yes.
Sio rahisi kupiga kwa juu kwa sababu umekuja unatumbukia.
Kwa sababu umekuja unatumbukia, yani unajua
So kama unatumbukia
Yeye
ukija kwenye
maana yake anatakiwa
alichofanya Kennedy, amechelewa kurudi nyuma kwa kasi ili aukadirie mpira aushike moja kwa moja.
nguzo au kwenye unakuja vipi?
Kwa hiyo wakati amerudi anafikiria amefikia kiwango cha kurudi mwishoni, akajikuta anapaswa bado kufanyaje? Kurudi.
iliwahi kutokea incident kama hii nadhani dhidi ya Ruvu, kwenye mechi ya Ruvu Shooting.
Ile aliupakua Mabuyo.
Golikipa alidaka mpira then akautema.
Mabunyo.
Na tulijadili hapa hapa, lakini ile ilivyokuwa ni
Yes,
Ilikuwa tofauti.
kwamba ile alikuwa mbele, aliidaka, na sio kwamba alidaka alishindwa kudaka, lakini alijiona anaenda nayo ndani ndo akaamua
Ila angeanguka akaamua kutupa.
Mshe.
kuiacha.
Sasa huyo ndo
Yes.
angeutupa kuutupia kwenye box ili kama angekuwa na timing yake haikuwa nzuri, tunaweza
Huyu amechelewa kurudi nyuma basi.
Lakini
kusema hivyo.
Hesabu zilikuwa mbovu.
kuna kitu kingine ambacho makipa wanapenda kudaka. Kwa mfano kama anapigwa mpira, unaona ile kupoza. Labda
Kwamba ni
Unapoza kidogo.
anapoza ta afu anauchukua.
upoze.
Kwa hiyo alipoteza balance au?
Lakini sasa Laimshe pale kweli ndo una yani, hebu ona.
Alipozaje?
Labda atakupoza alafu tena kapoza mwenyewe hana balance.
Angetaka kuupoza Mkeyenge, angetaka
Kwamba hata kusinge kuwa na mtu pale.
Lakini
Bado
kupoza.
wakati pia unazungumza kwamba anataka kupoza kwa kuna mtu pale, kwamba alikuwa hajamuona.
ndio sijui mpira si unakuja hivi na maana concentration yake labda
Licha ya hivyo
Juu kwenye mpira.
kwenye mpira. Atazame kulia kwake, kushoto kwake labda kuna mtu au vipi. Sasa imekuja sasa katika weka hapa huo.
Mkeyenge angetaka kuupoza, angekuwa kasimama. Lakini ukimwangalia alifanyaje? Aliruka kidogo.
Timing yake haikuwa nzuri.
Lakini pia hata kama angekuwa peke yake pale kwa mazingira ya kupoza isingekuwa nzuri.
Angalia hapo, angalia hapo. Wewe angalia. Huo mpira umepigwa. Ukiona ameruka maana yake alikuwa hana haja ya kuupoza. Umeona? Huyo, umeona?
Mkenge bwana, kipa Mkenge bwana.
Alikuwa anataka kuushika moja kwa moja kabisa.
Hapa mdogo wangu Laimshe kaniangusha.
Bwana Mkenge kweli hapo kipa kazingua kwa sababu huwezi kuwa na double concentration na mpira ni kitendo cha sekunde kinakuja faster.
Kabisa, kabisa.
Kwa kama una mawili lazima utakubali kuachia moja.
Kabisa.
Haya, twende kwenye goli la pili, tulitazame pia kwa ufupi. Miongoni pia mwa magoli ambayo pia imekuwa mjadala mkubwa sana kwenye mchezo huu, Mtibwa Sugar waki
Bora jamaa akafunga lakini bwana. Unamwona ubaya huyo?
Haya bwana, hili ni goli la pili, lakini ni goli ambalo lina viashiria vya offside, lakini engo na mpira ulikotoka ni upande mmoja, kwa maana ya magoli yote yamezalishwa kutoka upande mmoja. Kwanza tuanze kwa kutazama engo ya offside. Salama Ngale, kwako wewe unavyoitazama ilikuwa ni offside au sio, mbali na maamuzi ya muamuzi aliyoyatoa ambayo alifanya mchezo huo hilo kuwa miongoni mwa magoli yaliyofungwa.
Ili kuhukumu offside lazima uangalie mpira ulikotoka.
Hiyo hapo
Then unatazama, yes. Ilikuwa ni offside.
Offside bwana. Offside.
offside.
Yes, ni offside kwa sababu yeye alikwenda kwenye kituo kabla mpira hujafika.
Tazama hata mtu alimsetia Ilika.
Na yeye ndo alikuwa ni mtu pekee ambaye anamkaribia mlinda mlango.
Ni offside.
Ilikuwa ni offside halali.
Offside.
Kuna kitu mimi nakiona pia hapa. Dodoma Jiji wana shida kwenye mbavu yao ya kulia. Nikisema hivyo niko sahihi? Kwa maana ya magoli yote mawili kwenye mchezo mmoja kutoka upande mmoja.
Amani wao ina maana afanyi kazi yake. Joji wao sio.
Wawa. Na Wawa amekuwa na faida timu inaposhambulia.
No,
Inaposhambuliwa imekuwa changamoto.
ukisema anakuwa hana faida, maana yake Hana anachofanya kabisa. Lakini kama Yes.
Ana faida timu inaposhambulia. Inaposhambuliwa wao kuna changamoto.
Sasa inategemea siku hiyo na watu ambao kutana nao wana hali gani.
Sijasema ana shida.
Kwa mfano Isa Rashid muda mwingi alionekana kuwa yupo kwenye robo au yupo katika eneo ambalo wao
Baba
Offside bwana.
walitakiwa kwenye kutembea.
anaongeza.
Kwa hiyo hapo nakuja kwenye mbinu za mwalimu na magani ambavyo maelekezo ambayo alipewa kwamba leo utakimbia kwenye.
Kwa tunakubaliana kabisa kwamba ni offside kabla tujaendelea.
Yes, ni offside.
Offside.
Mwamnyanyi, mbona kama una mawili?
Mimi naiona iko 50-50.
50-50. Kwa nini 50-50? Kwa nini 50-50?
Kwa sababu
Hiyo 50-50 hiyo.
wakati mpira hii tayari huu tayari umeshachezwa huo mpira.
Na imepigwa, kumbuka.
Wakati ana unodi ule mpira kama assist.
Hapo ushachezwa.
Nafikiri hapo ndio ambapo alikuwa anaondoka.
Tunaihukumu kama ni offside ama sio offside,
Yes.
Kama offside, ila sio
yes.
Nafikiri hapana.
ilikopigwa kwenye first kick.
Unaweza kuwa kwenye offside position lakini kama bado hujanufaika haiwi nanili, haiwi offside.
Kwa offside inaanzia kwenye nodding ya kichwa.
Wakati mpira unaanza kuchezwa mpira wa mwisho, wewe uko kwenye eneo gani?
Kwenye mpira wa mwisho ule unatoka unaona.
Subiri kwanza tuangalie kwanza replay kwanza. Hapa tutabishana we, alafu mambo yatakuwa ndivyo sivyo. Hili ndio goli la pili kwenye mchezo wa Dodoma Jiji FC dhidi ya Mtibwa Sugar ambao sasa hivi ni kama wameanza kuzinduka hivi.
Kabisa.
Haya, hii hapa.
Wamegeuza msimu.
Hiyo ya kwanza,
Hapo hapo.
Huyo.
pap, nodding ya kwanza.
Haya, unaona?
Hiyo tayari mpira uko hewani. Ule mpira tayari uko juu.
Mtazame mfungaji akina alipokuwa Mwamnyanyi.
Sasa kama
Tunataka
Mwamnyanyi.
subiri kwanza, kama kwenye nodding hapo tunapoona sasa hivi mpira ulikuwa ushapigwa, mimi naona kama haikuwa offside.
No.
Kama hapa tunapopaona sasa hivi, kama
Yani mpaka hapa haikuwa
Subiri.
tunapoona sasa hivi.
offside.
Mfungaji, yani ili goli sinje kwa offside, ngoja niseme.
Iko hivi kwanza ule mpira.
Ingekuwa labda Hilika cross ilivyopigwa akaweka moja kwa moja. Hiyo sio offside.
Sio offside. Subiri kwanza. Mtozi wetu Ali Kamwe, turejeshee kwanza hiyo video upya. Kuna kitu nimekiona kwamba subiri kwanza, na wakati wanaturejeshea video watatugandishia sehemu ambapo mpira unaguswa.
Alafu kumbuka
So umeshatoka, unaguswa kwa sababu
Yes. Yes.
Na Hilika.
tukio tuliloona hapo sasa hivi ni kwamba Ilika mpira alikuwa ashaugusa umetoka, na tunaona position ambayo yupo mfungaji haionekani kama ni offside kivile. Narudia tena kivile.
kivile ni nini? Yani kama uwanjani umeotea hakuna kivile wala kidogo.
Subiri kwanza sasa. Sio, ndio maana nikasemaje? Kwa namna nilivyoiona wakati narudiwa, na wasiwasi inaweza isiwe offside.
Lakini kumbuka wakati jamaa anakwenda kufunga lile goli, alifika akadai, yani alifika akasimama,
Na Ilika.
Ngoja waturudishie.
ndo mpira ukaja ukamkuta.
Ngoja waturudishie. Kamwe tupe tena. Haya, hii hapa.
Umeiona?
Hapa mpira ndo unapigwa.
Hapo mpira ndo unamfikia kwenye assist.
Hapana,
Hapo
Hapo mpira ndo unafika kwenye assist.
haumfikii. Haumfikii.
uwezo kumfikia wakati yuko kanoni tayari yuko hewani.
Uwezo kumfikia wakati yuko nanili, amesha nodi tayari.
Huyu jamaa hajapoza mpira.
Salama Ngali yule karuka yule umuoni?
Jamaa ameconnect kweli, Hilika hajapoza, ameconnect tu.
Hajapoza.
Sawa, lakini ameruka tayari yuko hewani.
Mwambie aachie hiyo. Mwambie aachie ili wathibitishe. Umeona?
Hiyo hapo. Alikuwa yuko hewani.
Umeona eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuiamua kuwa ni offside.
Simeshaelewa? Very tight. Kama ni offside basi very tight. Sasa tumalize na hili hapa.
Very tight.
Mwamnyanyi, wewe kwako ni offside sio offside?
Kwangu mimi nafikiri ni goli.
Goli.
Sahihi kabisa.
Sio tena very tight.
Sipendi maamuzi yangu.
Ewe ngoja turudie mara ya mwisho. Salama Ngali hajalizika.
Mimi sipendi maamuzi yangu.
Ewe.
Na baki pale pale msimamo wangu ilikuwa ni offside.
Kwamba ni offside.
Yes.
Mimi kama Salama.
Abdullah. Haya, ngoja tuangalie mara ya mwisho.
Mara ya mwisho ya nini kati tushatoa majibu?
Wakati huo tunaiangalia, no, kuna kitu cha kuangalia pia, ndio maana turudie mara ya mwisho kwa sababu tukumbuke pia kuna position ya mwamuzi. Line 2.
Okay, ili nisahau
Yes.
Na hasa line.
kuizungumza.
Tuirudie mara ya pili tuone kwenye position aliyokuwepo mwamuzi, alikuwa katika position ya kuona tukio kwa usahihi. Hiyo hapa pap. Haya, tuangalie position aliyokuwepo mwamuzi, alikuwa katika nafasi ya kuona tukio kwa usahihi?
Mwamuzi anatakiwa kuwa na mtu wa mwisho.
Kama jibu ni hilo basi ni no.
Manake hakuwa kwenye eneo la sahihi la kuamua.
Kama jibu ni hilo basi ni no.
Yes.
Na mwamuzi line 2 kwenye tukio kama hili alikuwa katika nafasi kubwa zaidi ya kumsaidia mwamuzi wakati.
Ya kuona, yes.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hata kama kutakuwa kuna kosa, mwamuzi wa naamini kwamba mwamuzi wa mstari wa pili line 2 pia alikuwa na mchango hapo, si ndio? Kwenye goli hilo. Haya.
Alikuwa na mchango maana amewasaidia kupata assist yo.
So mchango kwa maana ya kwamba aliathiri kwa kiasi fulani kwenye
Maamuzi ya kufanyika kwa usahihi, yeah.
Ila nyie viumbe wawili mmenishinda tabia.
maamuzi yake. Ngale vipi wewe? Haya bana, tuangalie goli la kufutia machozi la Dodoma Jiji, tuone na yenyewe namna lilivyofungwa, lakini pia kiufundi ilikuwaje. Katika mchezo wa hapo jana Dodoma Jiji walipata goli moja la kufutia machozi licha ya msimu huu kuonekana hasa kwenye kipindi hichi cha pili kuwa na changamoto za hapa na pale.
Salminioza.
Hili ndio goli la pili ambalo wamefunga na liloweza kuwasaidia walau kupunguza kagap kidogo.
Mcha.
Hamisi Mcha anafunga, lakini goli ambalo pengine kwa namna moja ama nyingine pia kuna makosa kwenye safu ya ulinzi ya Mtibwa. Pengine hii tuanze na Abdullah Mkeyenge. Wewe unadhani shida ilikuwa wapi kwa Mtibwa? Ni marking mbovu au kwa sababu watu wawili wako free?
Shida ni hiyo marking mbovu, kwa sababu unajua amna pale beki, tazama mpira unavyoondoka.
Wakati unapigwa watu wawili wako free, hawana watu.
Yani unaruza, yani Watu walikuwa wapi yani? Yaani pata kama singefunga Msimcha bado analijabili angeenda kuadhibu Mtibwa. Nadhani ni maki mbovu ndio iliweza kupelekea au Dodoma kupata ile goli moja.
Haya, Mwamnyanyi.
Mpira umepigwa mbali sana.
Au tumsifu mfungaji kwa upande wako?
Hapana, hapana. Mimi naona defense imefanya madudu kwa sababu ule mpira umepigwa mbali sana kiasi ambacho walikuwa wanaweza kuuskani. Yaani wanauona unavyokuja.
Safiri.
Mpira unafika, mtu ana set, huyu anatengeneza mkimbio, anaweka wote. Yaani ni kama wamejaa kwenye box lakini wako kwenye shape ambao hawajui anafanya kitu gani hapo katikati.
Haya bana, Geoffrey Mwamnyanyi akimaliza hivyo, nikukumbushe hii ni dakika 90. Baada ya mchezo hiyo hapo jana, msimamo kwa ufupi tu nikupitishe. Polisi Tanzania wapo nafasi ya 7 baada ya michezo hiyo, lakini pia Ruvu Shooting, Mtibwa Sugar wapo nafasi ya 10 baada ya michezo hiyo, lakini pia kuna michezo ambayo pia imepigwa hii leo, hivyo tutaweza kujua hapo baadaye kuona msimamo unaonyesha nini. Cha msingi zaidi, endelea kukaa karibu na channel zetu za michezo, lakini pia mbali na hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii at Azam TV TZ. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na Abdullah Mkeyenge, Salama Ngale pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Kwa leo tunaweka nukta hapo, tunaondoka sasa. Mlikuwa mnalalamika kwamba muda umekimbia, si ndio?
Mshushe. Mshushe.
Josefu.
Mimi nabaki hapa hapa.
Msaidie.
Salama Ngale unabaki.
Msaidie ashuke.
Tunakufuata.